Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.
Ilikuwaje mpaka ukalala kwangu? Kwa sababu jana nimeshindwa kukuuliza wewe kutokana na ule usiku. Umeshindwa kulala kwa mumeo, unakuja kulala kwangu. Sababu gani ilokufanya uje kulala kwangu?
Jana tuligombana na mume wangu.
Mmegombana kwa sababu gani?
Jana nilienda kusambaza sare za birthday, kwa hiyo nimechelewa kurudi.
We mke wa mtu unarudi saa 6 za usiku. La kwanza, la pili, mimi nishakuozesha wewe. Kama nimekuozesha na maana sina zima mimi. Mbona unanitengenezea zima mimi? Na kila siku tunasema jambo moja hilo hilo tunalirudia. Hilo hilo tunalirudia. Kwa nini usiwe na heshima na mumeo? Wewe umeolewa. Unakuja kunipa zima mimi. Jambo hilo mimi silitaki. Tena silitaki kabisa. Usinifanyie mimi masiala kama hayo, sitaki. Mambo ya kishenzi siyataki juu yangu mimi. Unanipa zima mimi tuna heshima zangu.
Habari ya asubuhi mwanangu. Mbona niangalia hivyo? Nimekwambia habari za asubuhi.
Mimi mwanao. Mimi mwanao. Mimi mwanao nakuuliza. Wewe unaweza kuniuliza mimi?
Watu kama nyinyi ambao wanakuja kupata radhi hata kwa mama zao. Mimi ni mama yako, naweza nikakupata radhi kwa sababu mimi huyo babako mimi ndio mke wake, ambaye mimi ndio mchumba wake, ndio mke wake. Kwa sababu nimekuja hapa mradi tuongee ili swala, ili mradi nijue mmefikia wapi kuhusu mume wangu.
Nisikilize. Toka sasa hivi. Toka wewe ndio unasababisha babangu aende polisi. Toka, toka, toka. Hodi. Hodi. Wewe mzee. Unapata wapi mamlaka ya kukaa na mke wa mtu usiku wote toka saa 6 usiku?
Saa 6 usiku mtoto wa mtu unamtoa kwako unamleta huku kwangu.
Nisikilize. Kumbe wewe ndo unampa kichwa kule, mimi hatuelewani sababu ni wewe hapa. Tunagombana kule, anakuja anakimbilia kwa baba yake, ndio si ndio maana yake iko hivyo?
Mimi sina habari kwamba alikuja huku. Nimeamka asubuhi nimemkuta kwangu. Nikamwambia vipi? Akaniambia bwana, mimi nimetoka kwa mume wangu, nimetoka kwa mume wangu, mmegombana kwa mambo yenu hayo, mnagombana gombana kila siku. Nikamwambia basi rudi kwa mumeo.
Sawa. Naomba nisikilize. Nitakutia makofi unajua mzee.
Hilo swala litakuwa gumu kwangu. Na usinikumbushe enzi zangu hizo. Usubutu hata siku moja. Kwanza unipige makofi mimi mkweo.
Unajua unachokifanya ni makosa.
Mkweo unaweza kunipiga makofi? Jaribu kwanza kufanya jambo kama hilo afu nitizame. Nakuleta upuzi hapa. Mambo yenu ya huko mnagombana wenyewe mnaniletea mimi.
Kutoka kule lazima ukoge kidogo.
Baba, ujana wako wote haujawahi kukamatwa na polisi. Lakini leo umri huo bila kukamatwa na polisi. Kwa nini unadhalilisha ukoo wa Likasike? Huko sikudhalilisha ukoo wa Likasike.
Nisikize. Unajua mwanangu, mimi ndio maana wakati mwingine nakwambia wewe bwege. Yaani kama hujitambui tambui hivi. Unaona dili sana mabusu. Au mwanamume kwenda jela? Mwanamume hujakamilika kama hujakwenda jela. Na ile sio jela, ile mahabusu tu pale. Unaambia kitu kizuri hakitaki haraka. Unaona dhahabu? Dhahabu lazima ingie kwanza kwenye moto, alafu itengenezwe, ukivaa wewe ngaru ngaru. Unakuwa mzuri, watu wanakupenda. Sasa leo unaniambia mimi eti kwa sababu nimekwenda mahabusu nazalilisha ukoo wa Likasike. Kivipi? Na kuuliza kivipi?
Sasa nisikilize baba. Likikutokea balaa hili tena ukakamatwa na polisi, sitothubutu kuja kukuombea dhamana.
Oh baby, vipi?
Sawa.
Ah, pole. Yaani pole kwanza kwa matatizo. Pole kwa kuenda ndani lakini kwa sababu yangu.
Nashukuru sana.
Lakini mimi hapa nilikufuatilia na nikakutana na mwanao. Lakini unakumbuka kama siku ile nilikwambia kama mwanao bila kunielekeza huyo utakuwa lazima tutakusana kusana, tunakuwa na majibu. Lakini kweli kwa kuna nia kweli ningekutolea zaidi.
Na kumbe ulikuja.
Ya, nili
Unajua kule polisi wamenisema sana. Wamenisema sana. Yaani wewe mzee makamu hayo. Leo unataka kujifanya bado kijana, hayo mambo wanafanya vijana tuwakanye. Wewe unavuta bangi mzee baba. Mzee, unajua bangi wewe. Si maneno mengi. Unawadhalilisha watoto wako bure, wanaona mpaka haya wafanyeje unavyotaka. Yaani wale ndio watu wa kusema wao. Wewe ndio uambie wale. Lakini wewe ndio unataka kuambiwa na watoto wako. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Kaona okay, haina shida. Mambo.
sasa vipi? Maana hapo naona una mawazo. Unaona hapa nikutolea hata kitu uvute mpenzi wangu kidogo kupunguza mawazo.
Hii. Hiyo bwana, sasa hivi siwezi kupiga kwa sababu labda ndio inanipeleka peleka puta, inanipoteza.
Jamani we baby. Si leo tu unavuta na petrol system tu unatoa mawazo kidogo tu.
Ah, bangi rafiki yangu hapana, kwa sababu hapo ndio imenifanya mimi niende polisi, niwekwe ndani. Yaani sasa hivi kitu, yaani hata sijui imenipeleka peleka vipi. Na nilipokuwa nanifanya mpaka jamaa kanikuta pale. Ah, sasa. Ah, sasa hivi mwanangu. Najua tena ukishakuwa vile watoto nao wanakudharau nini.
Sasa nayo unajua utakuwa unaogopa. Unaona tangu ulivyoenda kule utakuwa unaogopa. Sasa nataka nikupe surprise nyingine ambayo tunataka tutoke hapa. Yaani si mambo lakini nani unatumia au?
Nini? Ah.
Yaani si vile nani upombe kidogo. Mimi nikutoe au tukapunguze mawazo mpenzi.
Unajua kitatange utaniua mimi.
Kutoa kidogo baby, unapunguza mawazo kidogo, kama leo unakata basi fresh. Mimi niko tayari mwenyewe nataka kukutoa kidogo. Tukapate kidogo kidogo kidogo, tupige stori zingine, unapoteza na mawazo ya kule. Au semaje mpenzi wangu?
Mpaka mimi nimekuja katika ujaji wangu, ile shughuli ya mwanetu ishafikia. Kwa hiyo ninamuomba mtoto wetu Nani mpwangu aje kusimama na mwenzie kwenye shughuli yenye kukata keki, waje kusimama wote.
Sawa dada, mimi nimekuelewa katika swala hilo. Kwa wako utamchukua, utakwenda nayo, lakini katika jambo hilo mimi siwezi kushirikiana na wewe. Kama mwanzo tulivyosema, mimi na shemeji yangu hatulihitaji hilo jambo, sawa eh? Kwa hiyo mpwa wako utakwenda naye, lakini mimi siwezi kushirikiana na wewe hata kidogo, isipokuwa mpwa wako ndamruhusu. Nasiri, Nasiri amekuja shangazi yako, amekuomba uende ukashirikiane na mdogo wako, sawa eh?
No.
Kwa hiyo utaenda naye shangazi yako, alafu baadaye utarudi, au sawa?
Kajiandae. Birthday, birthday, chanzo cha ugomvi ndani ya nyumba.